Umenisikia vizuri, mtu wa Mungu? Tunaenda kujifunza asubuhi ya leo kwamba wakati wako wa kubarikiwa ukifika, hakuna ukuta. Bwana asifiwe. Hakuna silaha, hakuna udhaifu wowote ambao utazuia kule kubarikiwa kwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, siku yako ya kubarikiwa ikifika, tambua kwamba hakuna silaha ambayo itasimama. Bwana asifiwe. Hakuna udhaifu hata ule ambao labda uko ndani yako ambao unaweza ukazuia kule kuinuliwa kwako. Bwana asifiwe. Hakuna chochote ambacho kitazuia wakati wako wa kubarikiwa ukifika. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni sisi tu tujue, watu wa Mungu, kwa sababu tutakapojua hii, hakuna kitu tena ya kutukatisha tamaa. Bwana asifiwe. Hata tukipitia mangapi, tutajua tu ya kwamba wakati wetu ukifika, hakuna kitu ambacho itazuia kubarikiwa kwetu. Bwana asifiwe. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 9. Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka 13. Second Samuel chapter 9 verse 1 to 13. Biblia inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Mstari wa 8. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda haya yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefiboshethi mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme. 12. Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika, na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia habari ya Mefiboshethi. Nasoma kwa lugha ya Kimasai. Habari ya Mefiboshethi. Bwana atusaidie sana. Ni historia ndefu, lakini ni vizuri tukiisoma mpaka mwisho ili tuweze kuelewa.
Bwana asifiwe. Maana wakati kwa wale ambao wameingia saa hii, heading ya neno letu la asubuhi ya leo ni kwamba wakati wako wa kubarikiwa ukifika, hakuna ukuta, silaha, udhaifu utakaouzuia. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, tunaona katika maandiko kwamba wakati wa Mefiboshethi wa kubarikiwa ulifika. Bwana asifiwe. Wakati ulipofika hakuhangaika tena. Bwana asifiwe. Lakini ilifika mahali ambapo Mungu amemkumbuka akiwa hata mbali. Biblia inatuonyesha kwamba hakuwa hata maeneo ya karibu. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa sehemu nyingine ya mbali. Lakini kwa sababu wakati wa Mungu umefika, Bwana asifiwe, Mefiboshethi alitafutwa mpaka akapatikana. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, wakati ukifika, si wewe utatafutana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukifika, wewe utahangaika kutafuta nani atakusindikiza. Amen. Hiyo imani ingekuwa sahihi imepasua huku juu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu limetupa siri ya asubuhi ya leo ya kwamba wakati ukifika hakuna kitu ambacho kitazuia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kukaa kwa ujasiri tunapomjua huyu Mungu wetu, kwa sababu wakati wa Mungu ukifika, wakati ambapo utainuliwa, hautahangaika wewe kutafuta msaada wa watu kukusindikiza tena. Hautatafuta wewe appointment za watu wale wakubwa. Bwana asifiwe. Lakini wao ndio watakutafuta wewe pamoja na udhaifu wako. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba kulikuwa na pingamizi ambapo Mefiboshethi mtu alikuwa anataka kumwekea pingamizi. Maana tumeulizwa kwa ameuliza Daudi, je, kunaye aliyebaki mmoja katika nyumba ya Sauli? Bwana Yesu asifiwe. Siba angetosha tu kusema yuko kijana wa Jonathan. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuachia hapo. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo Sauli Siba alipoulizwa alisema yupo kijana wa Jonathan ambaye ni kilema miguu yake yote miwili. Kwa nini alisindikiza hiyo ulemavu wake? Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata watu wa Mungu? Kwa nini alisindikiza ule ulemavu? Kwa sababu hiyo ilikuwa ni ukuta ya kuzuia ile baraka ya Mefiboshethi. Bwana asifiwe. Kwa sababu angetosha kusema tu yupo kijana wa Jonathan, lakini yuko mahali panaitwa Lodebari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio aweze kuweka pingamizi, adui Mefiboshethi asibarikiwe ama asiinuliwe, akasema yupo lakini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana atusaidie sana. Asubuhi ya leo yamkini kuna mambo mengi ambayo umewekewa lakini. Bwana asifiwe. Labda kufanikiwa kwako kumewekwa lakini katika maisha yako. Jumapili iliyopita nashukuru Mungu kwa sababu ya neno ambalo mwinjilisti alituambia mahali hapa. Sio ni Sunday ama ni ile nyingine. Alisema kuna mahali shetani ameapa kwamba utakuja mpaka mahali fulani. Bwana atusaidie sana. Alisema utakuja mpaka mahali fulani lakini hautapita hapo. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu tunasimama kwa nafasi kama tunamjua Mungu wetu aliye hai, ya kwamba mipaka yote ambayo adui ametuwekea mbele, ukuta zote ambazo zimesimamishwa mbele ya maisha yetu, tutavuka katika jina la Yesu. Kuna points ambazo niliandika hapo. Point number 1, japo nimeandika kwa Kiingereza, when it's your season they will look for you. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika wakati wako, mtu wa Mungu watakutafuta wao. Hallelujah. When it is your season, they will look for you. Wewe sio utawatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako wa kubarikiwa ukifika, wao wenyewe watakutafuta wewe. Hallelujah. Point number 2. You will not struggle in everything. See anything. Bwana Yesu asifiwe. Hautang'ang'ana kwa kila kitu, si kwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Mefiboshethi pamoja na kuanzia leo wewe Siba. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenye alikuwa anamwekea ukuta ili asipate baraka zake, akamwambia wewe Siba pamoja na watoto wako pamoja na watumishi wako wewe mtakuwa watumishi wa Mefiboshethi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtaenda kulima na kumletea chakula ale. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati wa Mefiboshethi ulifika, akapata mpaka watu wa kumlimia shamba. Bwana Yesu atusaidie sana.
Na yeye labda alikuwa labda hata mahali alikuwa anakaa, alikuwa anarushiwa chakula kama mbwa. Hatujaambiwa, lakini labda kitu kama hicho kinaweza kuwa kilikuwa kinafanyika. Pengine watu walikuwa wanaenda wakimletea chakula, anarushiwa tu hapo, ale asile, shauri yake. Lakini kwa sababu wakati wake wa kubarikiwa umefika, Bwana asifiwe, analetewa chakula akiwa amekaa mezani. Haleluya! Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, chukua hili neno ni lako. Amen. Ya kwamba yale yote yamekuwa yakikusumbua, kule kudharauliwa ambao umekuwa ukidharauliwa, wakati wa Mungu umefika, na sasa utaenda kukaa mezani kula na kufurahi. Haleluya.
Mungu aliye hai, inaweza kuwa wamesema lakini asubuhi ya leo tunasema Bwana anaishi katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi wamesema lakini, iko lakini katika jina la Yesu. Hebu fungua kinywa chako, ondoa hiyo lakini. In the name of Jesus, mwambie Bwana, ninakataa hiyo lakini wamesema, ninakataa, ninaondoa asubuhi ya leo. Kama ndiyo lakini nazuia baraka zangu, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Wale wamesema lakini, my God, lakini asubuhi ya leo tunasema maana Mungu wetu anaishi, Mungu wetu anastahili, Mungu wetu anaweza, my God. Jipeleke mbele za Bwana, mtu wa Mungu, mwambie Bwana katika jina la Yesu, ondoa kila kizuizi. In the name of Jesus, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mpendwa, kinywa chako, fungua kinywa chako mbele za Bwana. In the name of Jesus, ingia maombi, ingia maombi, mtu wa Mungu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. Bwana, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo. Bwana, tumekuja kwako.
Wanatamani mali, wanasahau ya dunia yatapita, lakini neno lake Mungu Baba ndilo litadumu.
Moyoni mwangu, haleluya, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu,
nimempata Yesu moyoni.
Safari yangu, safari, safari yangu,
nimempata Yesu. Safari,
safari yangu, safari yangu, safari yangu,
safari, nimempata Yesu. Safari,
maisha yangu, maishani mwangu, maishani mwangu,
maisha, nimempata Yesu. Maishani.
Haleluya. Inaenda hivyo kwa sababu ya vile tumebarikiwa na tunashukuru Mungu.
Kaloito nejia tenkaraki etamayianaki iyiook nikincho.
Karibuni sana wapendwa, kwa wale wageni.
Karibuni oleng ilomon.
Tunawapenda kwa upendo wa Yesu.
Kinyor intae tenyorrata e Yesu.
Hapa ni mahali pazuri.
Ore ene naa ewueji sidai.
Ni kanisa nzuri.
Kanisa sidai.
Inaitwa Christ All Nation ama All Ministries.
Keji naa elikioroto ooltung'anak pookin.
Huduma ya Kristo kwa wote.
Enkisiayiare Olaitoriani
Kabila zote ziko hapa.
Toonkabilani pookin amu etii ene.
Ziko hapa watu wa mataifa kadhaa.
Etii iltung'anak looloshon esiana.
Wako hapa.
Etii enewueji.
Ni huduma nzuri.
Enkisiayiare sidai.
Ni kanisa safi.
Kanisa sidai.
Lakini utaipana posta.
Toning'o ajo itii ewueji neishiakino.
14.
14 enaidurra.
14 mstari wa 10 Na hadi 12.
Eile 10 mpaka 12.
Wakamwambia hata Farao walipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao,
Ore peenyiku Farao, nilepunye nkera oo Israeli nkonyek enye,
na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao,
naa ng'ura egira Misri asuju tesiadi, Neurishoi oleng.
wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana,
Nishiraki nkera oo Israeli Olaitoriani, nejoki Musa,
wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri
Kamaa metii apa nkuraren enkop ang Misri?
umetutoa huku ili tufe jangwani?
Intawuo yiok tidie piilotu amut torpurkel?
Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri?
Enaijo itaasaka yiok kuna Piintau yiok tiatua enkop e Misri?
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri,
Eme ele rorei apa kitiakitia iyie te Misri?
tukisema tuache tuwatumikie Wamisri?
Pee kijoki iyie tapala maisiayian Misri.
Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani.
Amu enaikash tenikisiai Misri pee kiya torpurkel.
Musa akawaambia watu, msiogope,
Nejoki Musa iltung'anak, emiurisho, entashito ake naitodolu ejeunoto Olaitoriani enaasaki intae tena olong.
simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, Kwa maana hao Wamisri mliowaona
Ore kulo Misri lidoltata taata
leo hamtawaona tena milele.
Mintokiki adol intarasi.
Bwana atawapigania
Nemirishore Olaitoriani,
atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
kemirishore ntae Olaitoriani, Nipuopuo ntae aagira.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna Olaitoriani.
Leo naenda kuhubiri ama kuzungumzia kuhusu mtazamo wa jangwani.
Keloito taata aimaki enking'urata orpurkel.
Mtazamo wa jangwani.
Enking'urata orpurkel.
Utaelewa tutakapoendelea napo namaanisha nini nikisema mtazamo wa jangwani.
Iyiolou ake kigira aapuo enaa enatejo enking'urata orpurkel.
Mtazamo wa jangwani
Ore enking'urata orpurkel
ni kuona hali katika hali, unaona mambo katika hali ya mwili, sio ya kiroho.
Piidol imbaa tiatua enkop osesen mee tiatua enkop oltau.
Wana wa Israeli
Ore apa nkera oo Israeli
walipokuwa Misri,
ore apa etii Misri,
sisi wote tunajua kwamba walikuwa kwenye utumwa na mateso mengi,
kiyiolo ajo orrinikisho apa etii olosit sapuk.
Lakini Mungu alipomtuma Musa kuja kwao,
Ore piirriwaa Enkai Musa meshomo enetii, netum enkirukoto
wakawa na imani na wakawa na ile mtazamo wa kiroho.
Nepuo aatum enking'urata oltau.
Najua kuwa na imani kwa Mungu wa mbinguni ni kuwa na mtazamo wa kiroho.
Ore iyata enkirukoto tenkai e keper naa piiyata enking'urata oltau.
Kwa hiyo wakamwamini Musa, wakamwamini Mungu walioambiwa na Musa,
Niiruk Musa, niiruk Enkai natiaka Musa,
ijapo walikuwa wanamfahamu, lakini kwa muda, kwa sababu ya mapito aliyokuwa anapita, walifika mahali wakaona kama Mungu aliwasahau,
Hoo duo neyiolo apa kake nebaya ewueji nedol enaa ketorikine Enkai ninche,
lakini wakaamini yale Musa alisema, wakaanza safari.
kake niiruk nena naatejo Musa, Niteru elototo.
Lakini walipokuwa katikati ya safari,
Ore etii empolos elototo,
wana wa Israeli wakaanza kuwa na mtazamo mwingine wa kuona mambo kimwili.
Neiter aatum ai king'urata aing'or imbaa tosesen.
Wanaona kufa.
Kedolta keeya.
Wana wa Israeli wanaona kufa tu, wanatazama kwa mambo na kwa macho ya nyama,
Kedolta nkera oo Israeli keeya Ore eniare neing'or toonkonyek oonkiri, medolta enelakua,
hawaoni mbali, hawaoni mbali na hawaoni mahali Mungu anataka waone.
medolta enelakua, Nemedolta ewueji naa ninye eyaita Enkai.
Na Mungu alitaka wamuone yeye ni mkuu kuliko zile hali wanazokutana nayo.
Keyieu apa Enkai nedol ninye Amu kitok alang nena baa naagira atumore.
Kwa hiyo hakuna kitu baya kama mtazamo wa jangwani,
Meeta entoki torrono enaa enking'urata orpurkel.
Maana mtazamo wa jangwani ni sawa na ni kama vile tulivyokuwa kule dhambini.
Ore enking'urata orpurkel Etiu enaa enekitii apa enekitiu toong'ok.
Mtazamo wetu kule dhambini
Ore enking'urata ang tiatua ng'ok o tenkop
na kule duniani
Wa dunia.
Naa enking'urata enkop.
Na tulikuwa tunaona mambo kimwili.
Nikidol imbaa tosesen.
Lakini mpendwa, baada ya kuokoka, baada ya kuokolewa, sasa tunatakiwa tugeuzwe mtazamo wetu,
Ore baada pee kinjeu, ore baada pee neyieu nibelekenyi yiok enking'urata ang'.
Tuanze kuona vitu vya Mungu kwa imani, kwa kiroho,
Nikinter adol ntokitin Enkai tenkirukoto o toltau.
Na tutembee kiroho.
Nikipuo toltau.
Haleluya!
Haleluya.
Mungu anataka watu wake waache kuona kama vile Waisraeli walivyoona.
Keyieu Enkai iltung'anak lenyenak nemitoki aing'or enaa enatadua nkera Oisraeli.
Wana wa Israeli walipokuwa wanaendelea, walipotazama nyuma wakaona wa Misri,
Ore epuoito nkera Oisraeli dukuya, ore pee ing'or siadi nedol Misri,
wakageuka, wakaanza kuzungumza lugha ya kibinadamu, lugha ya mwilini, ya kwamba wakaanza kunung'unika manung'uniko mengi mno.
Neiter aing'unyung'uny oleng.
Na kumnung'unikia mtumishi wa Mungu.
Neng'unyung'unyaki osinka le Nkai.
Kwamba si tulikuambia tuache tufe kule Misri
Emekitiakiti apa iyie tapala yiok matuata te Misri
kuliko kufa huku jangwani.
Alang kiye torpurkel.
Wakaanza kuzungumza, kwani kule Misri hakukuwa na makaburi?
Metii apa nkurare Misri?
Si ungetuacha tuwatumikie tu kuliko tuje tufe jangwani mahali hakuna hata mahali ya kuzika.
Enatitung'uayie yiok Alang pikiye torpurkel ewueji nemetii ewueji nenukarieki yiok.
Wakanung'unika mno, Wakamlilia Musa, mtumishi wa Mungu akamlilia Mungu,
Nejo ning'unyung'uny oleng. Neisiaki osinka le Nkai Musa Enkai.
Na Mungu akawatia moyo.
Nelo Enkai aitagol.
Haleluya!
Haleluya.
Sikiliza mtu wa Mungu, Unajua kama kuna wakati watu, taifa la Kenya, Tanzania na ulimwengu kwa jumla,
Nining'o oltung'ani le Nkai. Tenetii enkata naa ore Kenya, Tanzania, olosho pookin,
hata watu wa Mungu walioko makanisani wana mtazamo wa jangwani,
ata ninye iltung'anak otii kanisa neeta enking'urata orpurkel.
Hasa sisi Wakenya wakati huu,
Isul Irkenyai tena rishata.
Ukiongea na kila Mkenya, saa hii wanasema tu habari ya serikali, Wanazungumza habari ya uchumi mbaya,
Tenirorie pookin Kenyai, kejito ake serkali. Torrono uchumi.
Wanazungumza habari ya maisha magumu,
Nejo ketagolo maisha.
Wanazungumza habari ya kwamba hakuna pesa, Wanazungumza habari ya tutaishije.
Nejo metii mpisai enkop. Nejo kai kinko pee kitoni.
Huo ni mtazamo wa jangwani kama vile wana wa Israeli walivyokuwa wanatazama.
Ore ina naa enking'urata orpurkel enaa enatiu inkera Oisraeli apa.
Lakini nimekuja na habari njema.
Kake ayewuo orkilikuai sidai.
Ya kwamba mtu wa Mungu, Mungu anasema wacha kutazama kwa macho ya damu na nyama.
Nchere mintoki aing'orisho toonkonyek osarge onkiri.
Sisi tuliookoka tuna mtazamo wa kiroho.
Ore yiok otajeutuo, Kiata